Spirit of poverty. Nasikia hii roho ni sijaiacha, yani inanikasirisha nikiona vile unang'ang'ana. Tunaongea juu ya what are dreams of poverty. When we are dealing with spirit, lazima pia tuangalie katika spiritual world umaskini huwa ina manifest aje. Tunaweza kukuambia kwamba katika hali ya kawaida unatakana ukuwe na bidii, unatakana ukuwe serious, nini nini nini, lakini kuna watu ambao wako na bidii, kuna watu ambao wanafanya mambo mengi sana ili wafanikiwe, lakini spiritually wanakuwa arrested. Are we together? Unanisikiza mtu wa Mungu? Ukiwa unakimbia katika physical world na katika spiritual world you are mark timing, inamaanisha hakuna mahali utaenda. So kama haukimbii spiritually, hapa chini hata ukikimbia bado utarudi mahali ulikuwa. Na leo ninatangaza kwamba tunaenda kuvunja ndoto za umaskini. Sema ndoto za umaskini. Kuna ndoto ambazo zimekuwa sponsored kuhakikisha umerudi nyuma, kuhakikisha haujafaulu. Na leo tutazishambulia leo na kesho. Sema leo na kesho. Nilifundisha watu one year 2014, nikahubiri sermon 22, how to break the backbone of poverty, na watu wakafunguka. Now this time Mungu ananipatia ufunuo mbalimbali na najua kwamba utafunguliwa. Ainua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu. Sikuoni, sema baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, baba yangu.
Kila roho ya umaskini,
kila roho ya umaskini,
kila ndoto ya umaskini inayopigana na maisha yangu, leo ninatangaza, haina uwezo, haina nguvu, katika jina la Yesu.
kila ndoto ya umaskini inapigana na maisha yangu, leo ninatangaza, haina uwezo, haina nguvu Katika jina la Yesu.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Pigia Bwana makofi. Sema amen. Shida ya dream, ukiota dream yoyote, either good or bad, na ukose kuihandle venye inahitajika, hiyo kitu itakuumiza. Tuseme umeota unafanikiwa, unaota unafanikiwa na hauireceive, hautafanikiwa, hiyo ndoto itaibiwa. Ai, wacha nikuonyeshe mtu ya Mungu kwa mistari. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe tu kwa kitabu cha Isaiah. Let's go to Isaiah. Sema apostle unakuwa na maneno mengi siku hizi. The book of Isaiah. Isaiah chapter 17 verse 14. Tutakuwa pale na Bwana atatubariki sana. Wow. Isaiah. Yes. Nani ako na mic? Hakikisha you have a mic. Hakikisha there is a mic. Sometimes hii screen huwa inakatwa na chuma pale, sasa inanichanganya ni nini nasoma. So inasemaje? Wakati wa jioni tazama kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawako. Hili ndilo fungu la
watutekao na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu.
So hii ni program ya wakati wa jioni. Jioni inaanza hapo saa 2. Wakati una watch news ama kabla ya news, kabla ukule unasinzia hapo. Unaanza kuoteshwa hapo. Hapo ndio program inaanza. Hao wazee huwa wanakuja hiyo masaa. Wakati wa jioni, tazama kuna hofu. There is terror. Na kabla ya mapambazuko, unaona? Kabla ya alfajiri hawako.
Hili ndilo fungu la wao watutekao na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu. Watu wengi hunyang'anywa mali wakati wa usiku. Mchana unafanya bidii, lakini unanyang'anywa wakati wa usiku. Eka kwa Kiingereza. Kuna watu wa Kiswahili hawaingiagi vizuri. Unajua nina mamadam hapo wengi sana. So they don't understand Swahili, so let's go to English, man. And behold, at the evening trouble, and before the morning he is not.
tide,
This is the portion of them that spoil us, and the lot of them Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu.
that rob us. Baba yangu, baba yangu.
Ninakataa kuibiwa kwa ndoto.
Ninakataa Kuibiwa kwa ndoto.
Leo ninapigana na kila jeshi ya ufalme wa giza ambayo inaiba mali yangu katika jina la Yesu.
Leo ninapigana na kila jeshi ya ufalme wa giza ambayo inaiba mali yangu Katika jina la Yesu.
Pigana nayo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I
Father, in the name of Jesus, we destroy
Kila nguvu, kila wachawi wa kuniibia mali yangu, wa kuniibia usiku, Ninawakosesha nguvu, ninawateketeza katika jina la Yesu.
Makatalaba. Lepredosia. Labadadosia. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I destroy every wickedness of the enemy.
In the name of Jesus, I destroy by
Amen.
Wickedness in Jesus' name.
fire.
Amen.
Jesus' name. Amen.
Nasema the dream of poverty are satanic manipulation through dreams. Dreams of poverty are satanic manipulation through dreams. Ndoto ya umaskini inakuwa kugandamizwa katika ulimwengu wa rohoni, in the spiritual realm. Now, common signs or types of dreams of poverty. Kuna these common dreams ambazo watu huwa wanaota mara kwa mara. Okay? Hallelujah.
Oh yes.
Kama kuna kanisa tumefundisha juu ya dreams ni hii. Lakini you cannot master all the dreams na you cannot interpret dreams if you are not spiritual. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaulizaga na ukiona hii inamaanisha ni no. Kuna kuanga vile mtu anaota yote, kuna message ambayo inapatikana kwa dreams. Hiyo ni ya siku nyingine. But leo nataka kuonyesha aina ya common dreams za poverty ambazo zinakuwa sponsored. Dreaming of begging or borrowing in the dream. Unaota unaomba msaada, eh? Wakusaidie. You are begging kama beggar venye huo wanaomba, ama unaota ukopeshwe pesa. Hii ndoto ina represent umaskini. Sema nakataa kuota
Nakataa kuota Nikibeg.
nikibeg. Kubeg ni nini?
Nikiomba omba.
Ni kuombaomba, si kuomba.
Kuomba.
Kuomba ni maombi. Sema nakataa kuombaomba kwa ndoto
Nakataa kuombaomba kwa ndoto.
na kukopesha, eh?
Kukopesha.
Kukopakopa.
Kopa. Kopa.
Nakataa ndoto ya kukopakopa.
Yes.
Number two dream ambayo ni very common, very common, seeing yourself wearing tattered or old clothes. Ukijiona umevaa nguo zime matambara matambara hivi, na pia unajiona umevaa nguo mzee ya zamani, then ujue hii ni ndoto ya umaskini. Usipo deal na hiyo ndoto, you will struggle. Utang'ang'ana sana. Mimi nakupeleka tu haraka leo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema ninakombolewa.
Ninakombolewa.
Na nafikiri Noah baada ya hii ibada atakuandikia pale, atakuwekea pale. Noah anaendangi mbio kama wengine. Okay. Dreaming of losing money or valuable items. Unaota ulikuwa na pesa, either ukaibiwa kwa ndoto, ama imepotea unatafuta, ama kuna kitu ya maana ikapotea. Ukaanza kutafuta. Watu wangapi wameota hii ndoto? Yeah? Yeah? Sasa hii ndio tunapigana naye. Baada ya hii ibada hii unikumbushe. Tuna deal na hii.
Katika jina la Yesu.
Vitu yako inapotea kwa ndoto.
Si ndio ile tumesoma? Si ndio hiyo kwa Isaya tumesoma, wakati wa jioni hofu, alafu hawako asubuhi, alafu hawa ndio wanatuteka nyara vitu vyetu. Tunatangaza haitafaulu Pesa yako haitapotea katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Kuna hii dream pia inaenda pamoja na ile ambayo mtu anarokota, kuna shilingi hapo, anarokota, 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 anarokota. Watu wangapi huwa wanarokota pesa kwa ndoto? Si uinue mkono juu. Unajua ukienda kwa Dr. Chege atakuuliza maswali. Hii unasikiaje upande hii? Sasa anajua vile atakutibu. Bwana asifiwe.
Yes.
Lakini tukija kwa nyumba ya Bwana hamtaki daktari afanye kazi yake. Watu wangapi huwa wanarokota pesa? Na unaamka juu asubuhi umefurahi sana, umepata 10 bob, 40 bob, hivyo hivyo. Inamaanisha wamekureduce kukuwa mtu wa kuombaomba, wamekufuta kazi. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Mimi si wa kurokota vitu
Mimi si wa kuokota vitu Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Now another dream, another dream. Seeing yourself back in your old village or house or old school. Uko mashambani, umeota umerudishwa huko mashambani. Huyu asaidiwe jamani. Uko mashambani, umeenda huko mashambani, nyumba ya zamani ya kumala ama ya kuboma, na hapa town unakaa nyumba ya tiles. Unaitwa kwa maisha ambaye sio yako.
Yes.
Sema baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, baba yangu.
Ninakataa demotion kwa maisha yangu.
Ninakataa demotion kwa maisha yangu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninakataa.
Ninakataa Kuitwa mashambani Katika jina la Yesu.
kuitwa mashambani. katika jina la Yesu. Kuna kuanga na pepo ya mashambani. Village manipulating demons ambazo huwa inahakikisha watu ya vijiji wote wanawekwa kwa level moja. Leo tunakataa. Nasikia tu watu watatu hapa. Sema tunakataa katika jina la Yesu. Unapelekwa ushago na wewe uko town. You are living in town but spiritually uko in the village. Leo nimekutoa mashambani.
Oh yes.
Ayayayaya.
In the name of
Nimekutoa mashambani officially.
Oh yes.
Amen.
Katika jina la Yesu.
In the name of
Ninakuruhusu ukule mema ya nchi ya town.
Amen.
Sema ninapokea.
Ninapokea.
Wangapi wanaota wakiwa shule? Watu ya shule inua mkono juu. Sema ninakataa.
Ninakataa.
Nilimaliza shule.
Nilimaliza shule.
Ninakataa kukuwa demoted.
Ninakataa kukuwa demoted Katika
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sasa kama Elder Paul ni senior teacher, alafu anaota akiwa kwa shule, unaona it's an error. Yeye anatakana afundishe, anafundishwa. Hiyo tunakataa.
Amen.
Sema tunakataa.
Tunakataa.
Mtu ananyonyesha lakini ako primary. Hiyo tunakataa hiyo mambo.
Oh yes.
Iko ndoto si mzuri.
Oh yes.
Wewe ni bibi wenyewe na tena uko primary. That's an error. Tunakataa roho ya umaskini.
Oh yes.
Ndoto ya umaskini.
Yes.
Sema tunaiangusha siku ya leo.
Tunaiangusha siku ya leo.
Siku ya leo.
Sikiza watu ya kukula. Listen. Iko watu wanapenda kukula kwa ndoto. Na leo tunafunga hiyo mlango.
Oh yes.
Amen.
Tunafunga hiyo mlango. Eating spoiled food or food served by a stranger in the dream. Unakula chakula ambaye ni mbaya. Iko wengine hata wanakulishwa ya pipa, unapewa. Na watu wakiota hii ndoto huwa wanagonjeka. Watu wengi wenye wanakulaga chakula kwa ndoto huwa wanakuwa na magonjwa. Kuna magonjwa shetani huwa anataka zikuwe chronic sickness kwa maisha ya mtu. Inakuwa ugonjwa ya kukaa. Leo tunakataa.
Oh yes.
Ni makosa kuota ukikula.
Yes.
Kwa sababu ukikula nyama, na by the way unakuwaga tu umekula tu sapa. So wanakuintroduce nyama na mchele. They are covenanting your life. Leo tunakataa.
Katika jina la Yesu.
Asiinue mkono juu.
Sema baba yangu, baba yangu, siku ya leo ninakataa kupewa chakula
Baba yangu, baba yangu, siku ya leo
Ninakataa kupewa chakula kwa ndoto
kwa ndoto katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Agano ya umaskini
Anga ya umaskini
kupitia ndoto haifaulu.
Kupitia ndoto
Haifaulu.
Ndoto ya chakula kuanzia leo
Ndoto ya chakula
Kuanzia leo
ninaikemea katika jina la Yesu.
ninaikemea
Katika jina la Yesu.
May you enjoy deliverance in your life in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Seeing yourself working hard but receiving nothing. Una bidii. Kuna kijana tulikuwa tunamkomboa tukiwa Kitale, tunamkomboa. Huyu kijana alikuwa na bidii sana, tunamkomboa. Na wakati tulikuwa tunamkomboa alikuwa anapiga kelele, tukamwambia ni nani hawa anakutesa? Akasema niko Kamukuywa niko Kamukuywa, ninapanga matofali, kazi yangu ninapanga matofali. Yani na akiamuka asubuhi nguvu imeisha, kwa sababu ameshachukuliwa spiritual, anafanyia mtu kazi. Leo ninakataa kufanya kazi ambayo haina faida kwa ndoto.
Oh yes. Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema nitaota nikifanya kazi
Nitaota
Nikifanya kazi ya faida Katika jina la Yesu.
ya faida katika jina la Yesu. Unapokea mtu wa Mungu?
Oh yes.
Bidii bila matokeo nimeikataa.
Oh yes.
Bidii bila matokeo nimeikataa katika jina la Yesu.
Umeikataa katika jina la Yesu. Amen.
Aya, tuko ndoto ya ngapi? Ya saba.
Oh yes.
Lazima nikupatie, these are very common dreams ambayo huwezi kosa wakati mtu anapoendelea. These are poverty dreams, ni ndoto za umaskini. Okay, nasema kwamba each of these dreams indicates spiritual resistance to prosperity. So wakati unapoota hizi ndoto zinakataaga usifanikiwe, zina resist, zina protest kwamba usije ukakuwa mtu. Na leo tunatangaza utakuwa mtu.
Amen.
So ndoto ya umaskini tumekataa hiyo mlango tumeifunga katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Oh yes.
Causes of poverty dreams. Ni nini inasababisha mtu aote ndoto hizi za umaskini? Ni vizuri nikuonyeshe sababu za kuonyesha kwamba kuna umaskini. Haggai chapter 1 verse 6. This is our common verse tulisoma sana katika last week. Now let's go to Haggai chapter 1 verse 6. Haya labasia laba. Hagai 1:6. Sababu ya ndoto ya umaskini. Nakupatia kama sababu kama tatu, alafu nitakusongesha mbele kidogo. Okay, tusome watu wa Mungu. Ye have sown much and bring
in little, ye eat, but ye have not enough.
You
Ye drink,
and ye have not been filled with the drink.
with drink.
You
Ye clothe you, but there is none warm. And he that earneth wages earneth wages to put it into a bag with holes.
Weka kwa Kiswahili, weka kwa Kiswahili, weka kwa Kiswahili. My God. Kalabalala. Inasema mnapanda
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, munakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji, munajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
mkavuna kidogo, Mtu wa Mungu, hii ni hatari kwamba unapanda mbegu nyingi unapanda mbegu nyingi lakini unavuna mavuno ni kidogo. Unakunywa na ushibi. Yeah? Hawa ni wale watu wanachapa tu thermos ya chai haiishi, lakini bado nasikia kiu, nasikia kiu. Tuliacha pombe hizi ndio tutakunywanga watu ya Mungu. Sasa na ushibi, shida ni kutokushiba. Unakula Kuna chakula pale. Aha. Alafu unavaa nguo inafanya nini?
Mnajivika lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo, Hakuna urembo kwa hiyo nguo. There is no beauty in that cloth. Mtu umevaa nguo mpya, tunauliza na ulitoa wapi hii mzee? Yaani nguo haikuingii, haikufit. Eh? Na ni ya duka. Eh? Na kuna watu wakivaa mtumba wanatokezea. Anasema bwana nionyeshe mahali ulinunua hii. Ai, unasema Bwana ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Sikia leo umasikini tunaikemea katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Unapata mshahara, unaiweka kwa mfuko ambaye imetobolewa.
Ikatoboka.
Mpaka unauliza mimi pesa yangu sijui inaendaga wapi. Unapewa mizigo ambayo imezidi mshahara wako. Unakasirika mwezi unapokea mshahara hivi na unakasirika kwa sababu sasa hii unabaki hivyo. Oh my God, ninakataa leo.
Oh yes.
Asema ninakataa leo.
Nakataa leo.
Sema mifuko yangu haitatobolewa katika jina la Yesu.
Mifuko yangu haitatobolewa Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sababu ya hii ndoto ni gani? Sababu ya hii ndoto ni gani? Nakupatia sababu tatu. Foundational curse. Kama kuna laana kwa maisha yako, utakuwa unafanya vitu lakini hakuna results. Unaenda kazi, mshahara inaibiwa.
Mm-hmm.
Ugonjwa inakuja. Kama kuna laana kwa maisha yako, then hii ndio ina sponsor zile ndoto. Kwa maana hakuna vile unaweza chukuliwa vitu spiritually mpaka kukuweko na cause, mpaka kukuweko na sababu ya kutosha. Leo natangaza ene curse, laana yoyote ile unajua na ile hujui, ile umesababisha
Yes. Amen. Amen.
Yes.
na ile hujasababisha, leo inavunjika kwa hii ibada
katika jina la Yesu.
Nimekosa amen.
Amen.
Sema ivunjike katika jina la Yesu.
Ivunjike katika jina la Yesu.
Mimi naomba baraka kwa maisha yako.
Amen.
Baraka ni uwezo wa kukuwa na kitu kidogo inazaa ikiwa kubwa.
Yes.
That is blessing.
Amen.
Unafanya tu vitu ya kawaida lakini matokeo sio ya kawaida.
Yes.
Hiyo mikono ibarikiwe kuanzia leo.
Amen.
Hiyo mikono ibarikiwe kuanzia leo.
Amen.
So any foundational curse ambaye iko ndani ya maisha yako, sema iachilie maisha yangu.
Iachilie maisha yangu.
Amen.
Amen.
Unaona mtu mwenye amebarikiwa, Bible inasema kwamba akienda mashambani anafaulu, akienda mjini Anafaulu.
anafaulu.
Geographical condition hailimit huyu mtu. Leo ninatangaza wewe umebarikiwa.
Amen.
Ninatangaza wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Laana tunaivunja
katika jina la Yesu. We break it by fire.
So hii ina sponsor failure kwa maisha ya mtu. Ina sponsor failure. Number 2, causes of poverty dreams. Sababu ya pili inasababisha mtu akapata kuwa na hizi. Malachi chapter 3. Na hapa sasa ndio watu wengi huwa wanashindwa. Malachi chapter 3 verse 8. Twende kwa Kiswahili verse 8 to 10. My God. Ulisema
naposhindwa nikuite,
hivi leo
nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa njia Aha.
namna gani? Mmeniibia Zaka.
Mmeniibia zaka. Oh. Okay, tuendelee.
Ninyi
Mmeniibia zaka Na dhabihu.
zaka na dhabihu.
Okay, tuendelee. My God, verse 9.
Ninyi
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana manabii
mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote.
Verse 10. My God, verse 10.
Leteni
zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwemo nafasi
ya kutosha au la.
Amen. Sababu ya pili ya hizi ndoto, sin and disobedience. Sin opens the door to devourer. Dhambi hufungua nafasi ya kuvamiwa mali ya mtu, kuibiwa mali ya mtu. Na Mungu ako makini sana kwa sadaka na dhabihu. Those two, hizo ni lazima. Kuna ile love offering from the heart, hiyo hainanga condition, but two kind of sacrifice or offering tunalazimishwa kumtolea Bwana. Ya kwanza ni tithe. Ya pili ni sacrifice. Sacrifice ni gani? Ni ile sadaka tunasema kwamba hapa ni nani atatoa pesa fulani ya ujenzi. Unasema kwamba mimi nitatoa 10,000. Now unakosa kutoa. Niangalie hapa, unakosa kutoa. Wakati unapokosa kutoa, sasa devourer, mharibifu anapewa nafasi. Umekosa kutoa 4,000, unapewa ugonjwa ya 15,300. Yaani mpaka utaombako watu, mpaka utaingiako kwa madeni. So the sin of disobedience huwa inafungua mlango ya kukula vitu yako. So hizi ndoto utaanza kuota na wanakuibia spiritually, kwa sababu kuna mlango umeifungua. So tumepigana na laana, tumeivunja. Sasa ya pili ni wewe mwenyewe unasababisha, ni wewe mwenyewe unasababisha. Na mimi ninaomba Mungu atoe appetite ya tithe.
Oh yes. Amen.
Si useme amen.
Amen.
Kuna mzee hapa akipata tithe saa hiyo tu amepata, anatumaga. Anatuma tu immediately, anatuma. Anasema mimi sitaki tuvurutane na Mungu kwa hii area. So wakati umepledge, tutasoma tu jina yako na tutamaliza tu hivyo, lakini hujamalizana na Mungu, hujamalizana na Jehova. So Mungu analalamika, mbona mnaniibia? Mbona mko daring mpaka mnaingia kwa bedroom ya Mungu mnamuibia? Hallelujah.
Amen.
Na mbona amen imepungua?
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So ndio unaonaga na bless tithers. Atangaza madirisha yao ifunguke. Amebarikiwa anapotoka katika mlima huu. Neema ya mali hapa imfuate. Ninakuingiza kwa covenant ya prosperity. Sema amen.
Amen.
Number 3 causes ambazo zinasababisha hii nini ifanyike, Matthew chapter 13 verse 25. Unaweza kuwa ni laana, unaweza kuwa you are a good tither. So hii ya tatu pia inaweza fanyika katika maisha yako. Leo Bwana ni mwaminifu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now tupatie Matthew chapter 13 verse 25. Matthew 13:25.
Na nyota za mbinguni.
Matthew, hiyo ni Mark. Hiyo ni Mark.
Matthew.
Matthew. Kashangaa nyota inatoka wapi kwa hii mahubiri? Nikajaribu kuinterpret ikakataa. Matthew, Matthew, Matthew. Okay? Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda mbegu katikati ya ngano, akaenda zake.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Hebu weka kwa Kiingereza, inasema when men slept, the enemy came. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat, and he went his way.
While men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way.
Now, number 3, satanic manipulation. Satanic manipulation, sasa ni mtu anakuja ama mchawi anakuja anapanda mbegu kwa maisha yako. Lakini kwa sababu wewe hauombi, kwa sababu you are not alert, inaanza kufanya kazi. Unaanza kuona ulikuwa unaenda vizuri, lakini kuna magugu yanaanza kukuchonga, yanasonga maendeleo yako. Ndio tunasema hivi, tunakuja Mount Carmel,
Yes.
tunakuja katika mlima wa Bwana.
Amen.
Tunasema kwamba sasa tunaamuka. Wakati watu walipolala, adui akakuja akapanda mbegu.
Akapanda.
Sasa tumehubiriwa leo, tumepanda mbegu. Now unaenda Monday unalala, Tuesday unalala, Wednesday adui anakuja anapanda. Sasa magugu yanamea pamoja na ngano, so results inakuwa kidogo. Leo ninaomba kwamba Mungu akusaidie uamuke usingizi wa kiroho.
Yes. Amen.
The enemy attacks blessing through dreams. Adui huwa anashambulia baraka kupitia ndoto. So ataanza kupatia ndoto funny funny, funny dreams, funny dreams, funny dreams. Na ikifanyika vile, sasa hii ndio hatua ambayo anaifanyia kazi. Leo ninafunga mlango wa usingizi.
Oh yes.
Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu, ninakataa usingizi wa kiroho.
Baba yangu, baba yangu, ninakataa usingizi wa kiroho.
Leo ninatangaza nitapanda mbegu zangu na nitazichunga katika jina la Yesu.
Leo natangaza nitapanda mbegu zangu na nitazichunga katika jina la Yesu.
Pokea moto wa maombi.
Amen.
Pokea mzigo wa maombi.
Amen.
Hey. Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Effect of dreams of poverty. Hatari ya hizi ndoto. Hatari ya hizi ndoto. Nikupatie tatu alafu ingine ndio ukuje kesho. Mwalimu mzuri huwa amalizi. Anapeana nafasi ya watu waende wafanye homework. Hatari ya hizi ndoto, effects. Number 1, ukiwa na hizi ndoto fani fani, jambo la kwanza ambayo huwa inaanza nayo, financial delay and losses. Huwa inaenda inapigana na pesa. Kama ulikuwa unangoja pesa mahali, unaanza kusikia sasa huyu ako na deni yako, huyu ana deni yako. Anasema Monday, Monday hawakupatii. Tuesday unafuata hakuna. Sasa unajua hii kuna mlango nilifungua through dreams. Unapoteza pesa, unapoteza mwezi mzima, pesa zinaenda. Unapoteza kwa vitu ambavyo si ya kawaida. Nilikuwa ninaongea na Brian, nikamwambia kuna kuanga pia na ukarimu wa kishetani. Unapewa demonic sympathy. Mtu tu akikuomba pesa unapeana, na wakati hauna pesa hawakuombi. Sikiza mtu wa Mungu, acha nikupatie wisdom. Sema napokea wisdom.
Napokea wisdom.
Usikuwe na pesa ambaye haina jina.
Yes.
Ati ni pesa yangu tu ina hangi. No, ipatie jina. Ipatie jina. Kama hii pesa inaitwa, nipatie kitu.
School fees.
Good. School fees. Usiseme ni pesa yako. So mtu akikuomba unamwambia enyewe sina pesa.
Kwa maana huwezi kula school fees. Sasa kama Lois mwenye anajenga, hii inaitwa matofali, hii inaitwa simiti, hii inaitwa capital ya biashara.
Yeah. Yes.
So pesa yoyote haina jina kwa maisha yako itachukuliwa.
Yes.
Leo nina cancel ndoto yoyote ya kuniibia pesa, ndoto yoyote ya kufanya niibiwe mali, sema leo inavunjika katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Inavunjika
Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Money is spiritual. Wakati pesa inapoguzwa, kiroho ya mtu pia huwa inaguzwa. Kwa nini money ni spiritual? Kwa sababu haupokeangi tu pesa hivi. Pesa unafanya kazi ndio upate pesa, na Mungu ndio huwa anakupatia nguvu ya kufanya kazi. So it's spiritual. Amen.
Amen.
Ninakataa hasara.
Oh yes.
Asema ninakataa hasara.
Nakataa hasara.
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, katika jina la Yesu.
Nakataa hasara. Nakataa hasara. Nakataa hasara. Katika jina la Yesu.
Sikiza mtu wa Mungu. Kuna watu wakiwa na deni ya ukiwa na deni yao, wewe unakuwa mzuri wa kufanya nini? Wa kulipa, una bidii.
Wakulipa.
Mama bwana, sitaki aibu, wacha nilipe hii pesa. Lakini watu wakiwa na deni yako hawalipi. Leo ninawaamurisha walipe pesa yako.
Oh yes.
Leo ninawaamurisha walipe pesa yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema kupitia fungu la kumi
Kupitia fungu la kumi ninadai madeni yangu Katika jina la Yesu.
ninadai madeni yangu katika jina la Yesu. Hawatalala, hawatalala, wataanza kulipa, wataanza kulipa, wataanza kulipa.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
So a tither has power. Sema hey, I'm a tither. Mbona pesa yangu inapotea hivi? I claim my money.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hii dreams huwa inasababisha jambo la pili. Nimekuambia na kupatia tatu, na Mungu ni mwaminifu, anisaidie nisipite hapo. Na kupatia tatu. Constant, constant disappointments. Unavunjwa moyo, unavunjwa moyo. Disappointments. Sijui hiyo ndio Kiswahili? Na sio moja, mara kadhaa. Unatarajia pesa, unakuwa disappointed. Unatarajia hii mlango inafunguka, karibu ifike, inajifunga. Unatarajia hivi, inakataa. Oh my God. Usiendelee na maisha kama kawaida.
Yes.
Ikifika pale unakuja kwa madhabahu.
Oh yes.
Unaambia Bwana, ninakataa.
Yes.
Ninakataa disappointment zote zimetumwa kwa maisha yangu.
Yes. Ehe.
Leo ninakataa financial disappointments.
Katika jina la Yesu. Oh yes.
Ninazikataa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Mara ya kwanza ninaikataa.
Ninaikataa.
Mara ya pili, ya tatu,
Ninaikataa. Ninaikataa katika jina la Yesu.
Hawa ndio wenye wanatupora mali zetu. Ikifika asubuhi hawako. So they rob you during the night season. Wanakuibia. Sasa unaamuka, kumbe ulishaibiwa hata ya leo walishaiba. Sasa apostle, tufanyeje? Inamaanisha unaamka na hiyo ndoto, unatangaza haitafaulu. Either ninajua tafsiri ama sijui tafsiri.
Oh yes.
Ninatangaza hii ndoto ni ya kishetani.
Ehe.
Ninaikemea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Amen. Katika jina la Yesu.
Alafu kuna watu wengine huwa hawaoti. Hiyo sasa, huyo ni wasi. Kama wote uko na shida. Mimi siotagi. Wewe unaibiwanga kila kitu. Yaani inamaanisha ndoto zako za breakthrough huwa zinaenda. Unatakana ujue spiritually ni nini inaendelea. Ai. Ya mwisho kwa ya leo. Unexplainable debts and struggle. Unakuwa na madeni haziishagi na huwezi eleza. Mtu wa Mungu, wewe una shida ya akili. Ile shida uko nayo ni spiritual.
So unakuwa na deni hapa, unakuwa na deni hapa, unakuwa na deni hapa, unakuwa na deni hapa, unakuwa na deni hapa. Hebu angalia hivi. Mimi nikikuwa upande hii niko na deni upande hii, upande ile niko na deni, upande hii na deni, upande ya kina Elda niko na deni, upande hii niko na deni. Sasa nikihubiri nitahubiri nikiangalia wapi? Nikihubiri juu ya deni naangalia. Sasa itabidi niangalie Yerusalemu. Bwana asifiwe. Roho ya madeni. Kwa sababu sasa wewe mwenyewe unahubiri kenye inakufanyika, kenye inafanyika kwa maisha yako. Hai. Hapa tunakataa.
Yes.
Tunakataa.
Katika jina la Yesu.
Alafu unajifariji, mtu wa Mungu, unajitia moyo. Unasema unajua Kenya ina deni ya pesa ngapi? Unajua Kenya ina deni ya pesa ngapi? Hata mimi nikiwa na deni ina shida. My friend, unakaribisha roho ya aibu, roho ya madeni.
Yes.
Tunakataa
katika jina la Yesu.
Watu wangapi wana laini tatu ya simu? Bwana asifiwe.
Amen.
Airtel, Safaricom. Hawa ni watu ya madeni. Ukiona mtu ako na malaini mingi, unasema usiweke kwa hii, eka kwa ile ingine. Hii iko na fululiza. Hey. Usiweke hapo. Nitumie, wacha nikutumie namba, ujue huyo mtu madeni imemweza na anadeclare deni zake public. Unajua kuna deni ambazo hazitakani zikuwe public. Eh? Sasa Hustler Fund inakukimbisha. Mshwari mko na yeye hapa kwa hapa. Tala, oh my God, mpaka hata unajua simu yao. Hallelujah. Sasa branch hawataki, hey. Fuliza, my God. Na mimi Mungu alinisaidia, sijui hata kufululiza, sijui hizo buttons. Si ati sipungukiwi, napungukiwa. Lakini nilijifanya mjinga nikakataa mambo ya kufululiza. Kwa maana nitakuwa kwa hiyo group. Hallelujah.
Amen.
Usijifariji katikati ya madeni. Don't encourage yourself.
Yes.
Biblia inasema you shall be the head and not
the tail.
You shall borrow from none, But
None. you shall lend to many.
You shall lend to men and borrow from none.
Yes.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Pigana na hii ndoto. Pigana na ndoto zote. Kataa roho ya madeni. Kataa, kataa. Inua sauti yako. Kakakalabrusia. Rakatalabosia. Raparabasietelebo. Ripalabazaka. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.